Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kija nakitoa na laita yangu napasha pale natengeneza huku, mara nimeflash maji. Basi navuta navuta, nikitoka pale vitakataka vyote nimetia kwenye sinki, ndo narudi zangu home. Maana nilisafisha mle ndani nikaondoa vitu vyote vyote nikavitoa mle ndani, ili isije kaja kutokea siku Mr.
Vyote.
Lee akaja akapata uhakika, manake imeshakuwa sasa ana wasiwasi.
Akagundua. Ana wasiwasi.
Ndio mimi nilipoondoa vitu vyote vile Babu Seif.
Mm.
Da, sasa nikawa natulia sasa, najiuliza, da,
Mm.
hii inakuwaje?
Mhm. Mm.
Naona Babu Seif
Mm.
hii itakuwa mpaka lini? Vile vile Babu Seif nilivyokaa pale ndani dakika kadhaa tu, namsikia mama akikosa anakuja ananiita, Kolani, Kolani. Nikamwambia utini sister, uyabizwa na Mr. Omar. Nikatoka mimi.
Okay.
Mr. Ali anaitwa Omar Kai. Anambia wabizwa na Mr.
Omar Kai.
Omar. Nikatoka pale ndani, nikaenda mpaka jikoni. Namkuta kakaa jikoni. Anambia Abdul, tomorrow where we going, where we going to go? Nikamwambia anywhere Mr. Lee we going to go. Okay, so tomorrow you going to go to Mitchells Plain. Sasa ananipangia ni kwamba kesho mimi naende wapi? Mitchells Plain.
Le.
Yeah. And this is the transport fare. Akanigea na randi 100. 100 ya kula, 100 ya transport, 200.
Mm. Nani 200 yani.
Sasa inabidi nipande taxi kutoka pale Rylands mpaka Heideveld Depot train station.
Mm.
Nikipanda mpaka pale pale napanda train na kwenda zangu mpaka Mitchells Plain town center. Nashuka pale napanda juu. Safe.
Yeah, lazima sana. Ehe.
Basi ile asubuhi ile jioni mimi asubuhi mimi nikapanda treni nikaenda zangu mpaka town center kule Mitchells Plain.
Mm. Mm.
Panda dukani sababu nimewahi asubuhi sana ili nisichelewe. Nafika kule wale watu wa kule bado hawajakuja pale dukani.
Mm.
Nikateremka mpaka chini ya ile town center. Teremka chini taxi rank kule. Ndo taxi zinapopaki. Kaa nimesimama sehemu navuta sigara. Vuta zangu sigara. Navuta sigara pale nimetulia. Mara nasikia watu pale kwenye taxi wanashtua. Awe my bro man. Spaghetti is around Mitchells Plain man. Awe my bro man. Pagad is around Mitchells Plain. Wanashtuana makaladi yani.
Mm.
Kwamba Pagad wako ile Mitchells Plain town center ile.
Around
Nikakaa pale nikavuta sigara. Naona wanapungua tu, wanapungua tu mpaka wakabakisha yani zile ice zikawa zimebaki na madereva tu.
unapungua.
Alafu wote wako ndani ya ice mle. Sio kwamba dereva yuko nje, yuko ndani ya kiti chake cha dereva kakaa hapa. Nilipoona vile tayari pameshakuwa pako kwa yati, waone wale magangsta wala nini wao, wale watukutu wote wa pale stendi waone. Huyo nikarudi nikapanda ngazi, huyo nikaenda zangu dukani. Nafika kule dukani watu washakuja washafungua duka. Kaingia zangu dukani. Meneja pale dukani ananiambia, Abdul, today you coming here? Nikamwambia, yeah. Where is Mr. Lee? Nikamwambia, Mr. Lee is at home. He's in home, yeah. So he's sending you to come here. Nikamwambia, yes. What the time is going to come? Nikamwambia, he's going to come in 4:30. 4:30? Nikamwambia, yeah. Okay, Abdul, okay. Mimi nikaenda zangu store. Store nikaangalia kule store kuko ovyo ovyo.
Yaani wao watu wanatoa tu mavitu wanaacha huko ovyo ovyo Babu Seif. Sema Mr. Lee kanileta huku, amejua hichi au vipi? Babu Seif nikaanza kutoa yale maboksi sasa, kuweka weka vizuri, kutoa toa maboksi yote, chukua mop, safisha zile alawei za watu wanazoingilia pale duka. Yaani ile asubuhi nilikuwa bize kama masaa 3 hivi. Badala yale masaa 3 yale Babu Seif nikatafuta sehemu kawa nimekaa nimetulia, yani sasa kumeshakuwa kuzuri, vitu nishatoa toa, vingine wanapeki peki nini, nimetulia. Yule meneja pale mwanamke ananiambia, "Abdul, now you relax now." Nikamwambia, "Yeah, I already do what you're supposed to do." "Oh, you already do what you're supposed to do. Eh? What you was doing?" Nikamwambia, "If you don't know what I'm doing, go store. You can see what I was doing." Nikamwambia kama unataka kuona nilichokifanya, nenda store utaona nilichokifanya.
So
Kweli yule mwanamke akatoka kaenda store, kwenda store anakuta kuko tofauti. Anambia, "Okay Abdul, you doing?" Nikamwambia, "You see what I'm doing. You got other they coming to working here, but they do nothing. Just sitting to here on the way here. But when they go in their store, they make that store the rubbish place." Yaani wanafanya store kama sehemu ya kutupa takataka.
takataka
Anaambia, "Abdul, you mustn't say that man. This is the lady man." Anaambia niseme hivyo kwa ajili wale ni wanawake. Nikamwambia, "Okay, you defending them." Akaambia, "Abdul, I'm not defending them." Nikamwambia, "You defending them." Anaambia, "No Abdul." Nikamwambia, "Okay. What he was told me, when Mr. Lee come, also he must telling Mr. Lee." Anaambia, "Abdul, why you say like that?" Nikamwambia, "Yeah, of course you say me just I'm relaxed here. The time you didn't see the store what I was doing, or you didn't see here the time I mop here. All the week you never mop, you can see tiles how it was." Anaambia, "Abdul, sorry my brother." Anaambia, why you telling me sorry?" Anaambia, "Abdul,
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best, the best, the best.
this colored, they want big wages. But when they pay them, they pay them just a little bit. That's why you don't see them to work perfect." Yaani kwamba wanataka walipwe hela nyingi eh.
mara mbili.
Sasa ndo maana hawafanyi zile kazi nyingine kwa sababu hawalipwi hela nzuri. Na hiyo Mr. Lee pia alishawahi kuambia, anasema, "Oh, sitaka hela nzuri." Akamwambia, "Me I'm not Shoprite. Me I'm not Pick n Pay man." Yaani Mr. Lee sio Shoprite, sio maduka yale makubwa. Sio yeye, sio Pick n Pay, yeye mtu wa kawaida.
Kwa kawaida.
Wakawa wamestop hiyo kuongea naye. Sasa ndo ile wanatega, yani hawafanyi zile kazi proper, yani wanatega Babu Seif. Basi mpaka saa 10:30 kweli Mr. Lee huyu kaja. Tukaingia store kule, akaangalia angalia, akaniambia, "Abdul, you do it good man. Someone was phone to me, he told me my shop is looking dirty." Yani kuna mtu alimwambia kwenye simu kama mbona duka lako chafu eh.
Chafu.
Ndo mimi sasa alivyoniambia nije niende kule Mitchells Plain. Anambia, "Abdul, is someone my friend, old friend, he used to come in shop to buy something. So he was called to me and he told me, 'Hey, Mr. Lee, why your shop is too dirty, man?'
That's why Abdul is sending you there.
Mm.
Nikamwambia okay. Anambia this, that's why I like you my brother Abdul.
Mm.
I don't want you to be far away from me man. Yani sitaki wewe uwe mbali na mimi eh.
Na mimi.
Kaambia okay Mr. Lee, not a problem. But Abdul, you mustn't smoke the drugs. Any kind of the drugs you mustn't smoke. Anaripiti tena, yani anarudia neno lake.
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, me I'm not smoking. Akaniambia okay Abdul, but if you lie me, I'm going to see. Another day going to see, I never feel you are sorry and I don't want you are sorry. Yani siku atakayokuja kuniona, yani hatutaka samani yangu.
Mm.
Kaambia okay Mr. Lee, not a problem. Not a problem to me. Ambia let's go at home. Naingia ndani ya gari, Absefu. Gari iko chini, tukateremka na ngazi mpaka ile mitaa magangsta pale, ile mitaa taxi rank ile.
Mm. Mm.
Nateremka pale chini, tuenda tunaingia ndani ya gari. Mr. Lee anambia Abdul, you see how it's quiet now in this area? And nikamwambia yeah, I see. Anambia Pagad is around here. Nah, me I tell you, Pagad is around here, Abdul. Let's go.
Anakwambia.
Anaambia mimi nakwambia Pagad wako maeneo haya. Siku zote wewe unaona ukija hapa unavyokuta mishemishe hapa za magangsta, lakini leo hamna. Kwa hiyo wako around.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Let's go Abdul. Naingia ndani ya gari, mimi naondoka na naondoka Absefu. Anaambia Abdul, this gangster, those gangster, without to drive them with a gun, they never going to be a peace. Anaambia hao magangster bila kuwaendesha na bunduki, yani hakui na amani.
Mm. Oh. Mm.
Yani lazima waendeshwe na bunduki ndo kutakuwa na amani.
Kwa bunduki
Mpaka anaambia Abdul, you see this Mitchells Plain? Long time it was plenty raping. Yani anaambia hiyo mida ya siku za nyuma ilikuwa rape mule kibao, watu wanabaka mpaka watoto wadogo eh.
imejaa,
Anaambia ndio maana sisi tulikaa tukatengeneza ipagadi, sababu serikali ilikuwa ya kaburu,
haijali.
haijali lolote linalotokea, haijali. Sasa tukaona sisi wenyewe inabidi tutengeneze kikosi chetu ili yani na sisi tuwatishe ili wapunguze matukio. Ndio hivi unavyoona watu wanaogopa, lakini hapo nyuma Abduli, hapo hapo chini tulikuwa mtu anakabwa mchana, hapo hapo anapigwa mtu kisu mchana na watu wanapita wanakwenda za. Lakini sasa hivi vitu vyote hivyo wanaogopa kuvifanya. Abdul, let's go man. Naingia ndani ya gari au tunaondoka ile Mitchells Plain. Kuna sehemu akanipitisha, au sio Babsefu eh?
Mm.
Kulikuwa na Wamarekani watalii walitoka za Marekani huko eh?
Mm.
Wakaja kutembea South Africa wakati ule wa ubaguzi eh.
Ubaguzi.
Basi walipokuja kutembea maeneo yale katika location zile za Coloreds, basi walipigwa risasi wakafa.
Mm.
Yale maeneo mpaka leo imepigwa senyenge kuwekwa kumbukumbu.
Kumbukumbu wale walio
Basi alinipitisha kule na gari akanionyesha, unaona hii eneo ili watalii watano wa Kimarekani walikuja wakapigwa risasi hapa. Ndio maana unapaona hapa pamezibwa, yani kumbukumbu wenyewe wenye ndugu zao wanakuja kila baada ya miaka miwili mitatu wanakuja hapa, na wakija hapa wanatoa msaada katika hii
eneo.
jamii ile, wakija wanakuja na misaada ya kusomesha watu nini, wanatoa hela. Kaniambia unaona Abdul, yani hao walipigwa risasi tu bila chochote. Akaniambia kuna sehemu nyingine, ngoja kuna siku tukitembea nitakwenda kukuonyesha. Nikamwambia okay Mr. Lee. We akanambia kule kule Constantia kule, ngoja.
Siku yote tukenda tena nitakwenda kukuonyesha sehemu nyingine iliyotokea matukio ya ajabu.
Ya ajabu.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi hao tukarudi zetu mpaka home. Fika home, anambia Abdul, today you gonna go to the mosque? Nikamwambia yeah, I'm going to the mosque. Isha. Anambia when you go you must call me to go together with you. Nikamwambia okay. Yale maneno nikaona huyu ananiambia hivi, yani na ile kunibana, yani kwamba nisipate hatua ya kwenda sehemu yoyote ile.
Nyingine
Na kweli ile azana inalia tu, Akbar Akbar. Yeye kanyamaza kimya, lakini najua kwamba anasikia. Sasa ananisikilizia mimi kwamba nitatoka hivi niende au nitamshtua.
utasema.
Nikamshtua yule mama kosa yule. Telling Mr. Lee the azana. Basi yule kwenda kumwambia tu, yule katoka, nimetoka naye kavaa pajama vyake vya Kihindi. Au mpaka msikitini huko. Kaswali vizuri, katia uzu. Akakaa chini sasa pale na wale mashehe wa kule. Kakaa chini na mimi nikaa nimekaa nyuma yake. Wanaongea Kiurdu, lugha moja ya Kipakistani. Wanaongea Urdu wenyewe. Kumbe wale wote ile community ya pale Rylands ni ya Wapakistani wa Urdu. Wakaongea pale Kiurdu, wakaongea Kiurdu. Hasa yule ustazi yule anamuuliza Mr. Lee, this guy is the one who is, he was a dreadlocks. Mr. Lee anambia yeah, is him. Yaani kwamba huyu si yule alikuwa na rasta yule. Akaambia ndo huyu. Akaniambia sasa yule ustazi akaniuliza, why you cut off your dread? Nikamwambia the time of dread is going end man. Yaani wakati wa rasta umeshakuwa umekwisha.
Mkwisha.
Akaniambia mashallah Abdul, you are the real Muslim now, you looking beautiful man. But that time you looking like animal. Anyone if you look at you, you was very ugly. Yaani ulikuwa unatisha sana, sio? Mr. Lee anacheka tu. Akaniambia now you look beautiful, you are really Muslim man. Akaenda akatoa kanzu sadaka, akaenda akanichukulia kanzu akanipa. Vile ananipa tu ile kanzu ile. Mr. Lee akaipokea yeye.
Pokea yeye.
Akaipokea, akaipokea. Give to me, I'm going to give him. Akaipokea yeye, akaiweka, akaiwekea mguu hivi chini. Akaanza kupiga story pale, akapiga story mpaka tunaondoka, akaishika yeye mkononi. Mpaka tunafika home, Babu Sefu hakunipa mimi, yeye akaingia na yeye ndani.
Ana yeye. Hataki kuvaa kanzu.
Asubuhi sasa tunatoka, anambia Abdul, you know why? I already tell him the first time, but even now I repeat him again. We got common people, we got business in different people, different religions. So when you're wearing this clothes of religious, you keep me in a bad position, man. I don't like you to wearing this. I'm okay, Mr. Lee, but me, I didn't need it to Imam, but Imam who give to me. And I'll be okay, Imam give to you, but me, I don't want. Nikamwambia, okay, Mr. Lee. And you must be careful. Things, when I told you I don't want it, but you must know me, I don't want it. Yani kitu anachokisema yeye hakitaki, nijue kwamba hata hataki.
Hataki.
Safe. Tuendelee.
Haya, basi inshallah, au malizia mwenyewe leo. Maliza, funga mwenyewe leo kipindi.
Malizia kabisa.
Eh?
Malizia.
Malizia kuambia wadau. Leo malizia leo. Mimi nabaki nasikiliza.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wadau, leo hapa kipindi chetu tumeshafikia mwisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa, lakini ombi letu kubwa bwana, tunaloomba muweze kubonyeza kikengele subscribe, au unapata maneno pale ya subscribe hapo hapo ubonyeze. Hilo ndo tunalipenda sana kwenu nyinyi, sio?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Haya, tumemaliza kwa hivyo inshallah. Shukran sana kwa wale wenzetu wa Kristo wanasema tumsifu Yesu Kristo. Hawasemaje?
Ndio hivyo hivyo kabisa.